Mimi nilijua. Yaani haya niliyajua. Nilijua kabisa kwamba haya yatakuja kutokea. Na kweli yametokea. Kwa sababu Sofia, mimi nakujua mdogo wangu wewe. Hii miguu yako tuseme labda unakulaga miguu ya kuku. Sofi, yaani mimi nakukabidhi mwali na kuambia kabisa kwamba mama yako mdogo mimi situlii. Kwa sababu na mimi lazima niende kwenye mashughuli ya wenzangu. Hili na mimi watu waje kwenye shughuli yangu. Haya, wewe tena nimekupa jukumu la kukaa na mwali. Lakini wewe ndio kuzurura moto. Huyu mwali unamwacha peke yake hapa nyumbani. Hivi kweli Sofi? Hivi nimekupika mimi na ukapikika kabisa. Nimekupika, nikakufundika, ukafundika. Nikasema haya tena nenda kwa mumeo.
Dada, lakini hayo mambo ni ya kiutu uzima. Unaonaje ukanisemea pembeni kuliko kunisemea hapa tena mbele ya mwali? Alafu huyo huyo mwali unatakiwa umfundishe kweli, atakuelewa huyo mwali? Hem, kanisemee pembeni, sio hapa hapa.
Siwezi kwenda kukusema pembeni. Hili kwenye yale mafundo yako wewe wakati umewekwa ndani umefundishwa. Kama kuna ulilolisahau basi tutalidaka hapa. Na ndio unavyoonekana kwamba wewe kuna vitu umevisahau. Kwa sababu Sofi, nilikufumbika mimi mwenyewe. Nimekufumbika na nikakupika na ukapikika. Mpaka sasa nenda kwa mume sasa. Lakini unayoyafanya sasa. Yaani utasema labda msungo fulani ambaye hakuwahi kuchezwa, hakuwahi kuwekwa ndani, Sofi. Wewe kama unataka kunizalilisha.
Dada, mambo ya kuitana msungo mimi sitaki. Umenielewa? Naomba umfunde mwali wako. Mambo ya kuitana hivyo mimi sitaki, utanikera. Sasa tusitake kuaibishana mbele ya mtoto.
Nimekuambia hivi, mimi leo nakusemea hapa hapa. Hakuna cha kusemea ndani, hakuna cha kufanyana. Kwa sababu nataka ujirekebishe mdogo wangu. Wewe ni mke wa mtu. Lakini unazurura, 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 utasema labda huna mume uko single.
Sawa, nimekuelewa.
Sio sawa, nimekuelewa Sofi. Narudia tena. Mtu ukikabidhiwa mwali basi wewe ndio unakuwa mlinzi wa kumlinda yule mwali ili asitoke nje. Sasa wewe unavozurura unategemea huyu angaliwe na nani? Haya, hapa tu angalau umepata bahati hata angalau hivi siku ambazo nilikuwa sipo mimi, mwasiti wa watu kashaanza kujirekebisha. Eh? Je, angeanza ule ulandu wake si ungekuta kashatoroka huyu. Eh?
Usilolijua sawa sawa na usiku wa giza. Endelea tu na mwali wako.
Unamaanisha nini kwa mfano?
Mamdogo, nifundishie mimi nimeza hapo niondoke zangu. Nikae pembeni. Maana nimechoka, maana hizo gubu zenu wewe na mdogo wako. Ah.
Wewe kikicheni pati kitakuja kikurudie siku nyingine. Kwa sababu unaona kabisa na wewe unaenda hivi. Yaani unaenda hivi unakona kona nyingi sana Sofia.
Nimekuelewa.
Haya. Mwanangu. Binti yangu mie. Hiki ni kinu. Huu ni mchi. Na hivi vitu vyote vina maana yake. Si unanielewa? Hiki kinu, huu ni mchi. Najua kwamba unajua maana yake kwamba kinu na mchi kazi yake kutwanga, si ndio? Labda mahindi, kisamvu nini, si ndio? Sasa sio hivyo. Kuna maana nyingine. Na ndio maana leo hii nimekuletea kinu, nimekuletea mchi. Hili nikufundishe maana ya kinu na kazi yake. Maana ya mchi na kazi yake. Sawa? Na katika hivi vitu pia kunahitajika usafi. Usafi una umuhimu sana. Yaani usafi una umuhimu sana kwa mwanamke, hata mwanaume pia. Kwa sababu mimi naamini mwanamke unavyokuwa msafi, hii inaleta hamasa kwa mwanaume.
Nisikize mamdogo. Maana hapo umeongea maneno mengi, mimi sijakuelewa. Hebu nyosha kwenye maelezo. Hebu enda kwenye point nikuelewe. Ah.
Wewe hapo usichoelewa nini lakini? Eh? Pole pole ndo mwendo ndugu yangu. Hebu msikilizia kungwi anachokwambia.
Sawa, nasikiza lakini mzozo miguu inaniuma, mimi nimechoka kukunja hivi.
Wewe miguu inakuuma umefanya kazi gani? Eh? Hebu tulia na unisikilize vizuri. Haya sasa. Na mchi pia unatakiwa uwe msafi. Kwa sababu mchi huu unapunguza uzito, yani inamaanisha unamwaga maji. Hii kibinadamu ni kawaida.
Na ni muhimu na ni lazima. Si unanielewa? Sasa utakuta lijana lingine sasa. Sio kwamba nawatukana wanaume hapana. Na sio kwamba nawasema vibaya. Ila kuna wanaume wengine pia nao wachafu. Eh? Katoka kazini huko purukushani za madaladala, sijui nini na nini, mpaka akafika nyumbani. Sasa ukitaka kujua mwanaume wewe mchafu, mimi najua kwamba nyinyi watoto mna mambo ya kizungu sasa hivi. Wenyewe mnaita si uzungu. Kutaka kuongeza zile mbwembwe mbwembwe. Mbwembwe vionjo. Mna mambo ya kizungu. Sasa mtu saa nyingine unaweza kusema ngoja kwanza. Ili niongeze vijinjonjo vijinjonjo kwanza, madoido madoido, kabla mchi wangu hujaingia katika kinu changu. Hebu kwanza nilete kwanza, nionje ladha kwanza ya kupitia kwenye mdomo. Ndio unauchukua labda unaulamba namna hii. Kama ni chafu mama, utakutana na uchachu huo. Utakutana na uchachu shoga, utasema labda huu mchi umetiwa ndimu. Kumbe kojo hilo. Usicheke. Usicheke. Mimi ndo nakuelekeza.
Sawa, kinachokuchekesha hapo nini?
Nacheka maana ananiambia yote mimi nayajua. Sasa sijui anaelekeza nini hapo.
Unajua?
Najua yote. Yaani hapo ulivyosema sijui usafishe, yaani umsafishe mwanaume hapo ule unini wake ule. Mbwelege zake zile uzisafishe vizuri. Ndio hapo ndio mnaingia kwenye yale mambo.
Haya leo makubwa mwenzenu, mtoto wa watu, mwanamke mpiruka mimi. Kwa hiyo mwanangu, nataka kuniambia ushawahi kuonja wewe? Unajua eh? Eh? Unataka kumaanisha mwanangu ushawahi?
Asema mdogo, mimi na mtu nje sasa nisiwahi kwa sababu gani? Sasa wewe mwanaume mimi naenda kukutana naye ni segere huko ndani.
Ewi. He. Awe Sofi. Hivi unamsikia Mwasiti anachokisema lakini? Wewe unakuja na fimbo sio baba. Hivi kabisa unanichongolea mdomo mimi. Hivi hata kama unayajua, alafu unabwatuka bwatuka kuna unataka watu wasikie huko nje. Eh? Kwamba yule mwali aliyewekwa kule sio mwali, mwali kigego sio mwali kiwanga. Eh?
Wewe mwali wa ni mwali kigego, sio mwali kiwango, mwali kigego kabisa.
Wewe.
Maana yake naona najua. Yeye anakijua. Mwasiti unatia aibu.
Basi hata kama unajua utufichei aibu wenzio. Eh? Mimi ninapokufunda leo hii niko peke yangu, siku nyingine ninaweza nikawa na mtu hapa ambaye wewe humjui. Eh? Ndio majibu yako yatakuwa hivi hivi.
Nachoka mimi.
Najua nishakupitia, niliwahi nimeonja mie, na shamba nililima. Eh? Eh? Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Usitake nikupige mimi nikuumize. Pumbavu wewe.
Mwali ujifunze, mwali wa Kimakonde, mwali ujifunze, mwali wa Uchagani, mwali ujifunze kuishi na watu kazi, punguze tamaa, cha mtu mavi, acha kuombaomba. Mwali we, mwali we, mwali umekuwa, mwali we, mwali we, mwali umekuwa, uwaheshimu wakubwa, pate kuolewa. Abana abana, mwali we, kiuno sukuma, mwali we, shikama achama, mwali we, mpaka chini, mwali we, mwali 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 mwali, mwali umependeza, mwali we, mwali we.
Karibu. Hebu ingia, mlango uko wazi.
Asante. Haya.
Kwa kusaidia kuufunga.
Mm.
Shaga ya miguu yako bwana we. Ah. Uvivu tu mpaka saa 4 saa hizi bado umelala. He. Haya, karibu mama.
Haya, asante. Habari za hapa?
Aza hapa salama. Kama sikukumbuki sura ngeni kama mama.
Mimi ni jirani yako hapo, Bibi Nuhu au Bibi Nuraia. Wewe ndo kungwi wa huyu mwali.
He, ndo mimi.
Hasa mwali gani mpaka saa 4 hii naenda saa 5?
bado amelala kweli? Na wewe kungwi yupo tu wala huna habari.
Mama bwana. Ndio nilikuwa namwandalia andalia supu hapo.
Sasa yeye hata kama unamwandalia, hata yeye asubuhi badala ya amke ajipakege pakege nani pumba zile unajisugua nini, mbona mila zetu unazisahau eh?
Mama. Hebu kwanza mimi naona ni vyema bora hata ungeongea tu kilichokuleta kwanza.
Haya, mimi na mazungumzo na wewe, tutoke nje mara moja.
Nje tena? Ah, basi sawa. Ehe mama. Haya. Nakusikiliza.
Mimi kukuita kwangu tukae chemba kwa ajili ya nini? Kuna siku nimefuatilia mwali mpaka naingia hapa, nikawa nakuulizia wewe kungwi, kungwi wa huyu mwali yuko wapi? Nikaambiwa nitafutieni nionane naye. Sasa nimekuona hapa, tukae tuzungumze. Yule mwali anatembea ovyo. Kimila yetu sisi Wazaramo sio vile eh? Amevaa kabisa nguo za mwali alafu na shanga ziko nje, yuko huko pembeni na wanaume. Wewe kungwi upo kweli?
Unasemaje?
Unasemaje? Kwani hujanisikia? Nakwambiaje, yule mwali si wa kwako wewe, si kungwi wa nyumba hiyo hapo?
Ndiyo.
Ehe, kwa nini mwali unamwacha nje anazuruluka tena amevaa vile vile kimila, shanga ziko nje? Nimemkuta huko mitaani na wanaume. Kwa ajili gani?
Yaani unamaanisha mama, huyu mwali wangu mimi Mwasiti umemkuta hivi? Unachoongea unajisikia we mama lakini eh?
Mimi najisikia na nimeshawahi kumuona na nikafuatilia anatokea nyumba gani, nikaambiwa
Ina maana mimi nikitoka kidogo tu kunyuma ndio yanayoendelea hivi hivi? Unajua siamini. Ni Mwasiti huyu ambaye mwali wangu hapo ndani ndio umemkuta nje ya nyumba hii ama?
wewe si kungwi?
Ndiyo.
Maana ya kungwi si unajua unamlinda mwali wako. Wewe unaenda wapi mpaka unamwacha mwali anazuruluka huko nje na wanaume na anavaa kimila, shanga ziko nje, kwa ajili gani?
Yaani yule mtoto mimi naenda kumuua wallahi, na hapa mbele ya Mungu.
Na wala usimuue
Sasa inakuwaje mwali anatoka nje?
yule, hana makosa, mwenye makosa ni wewe.
Sasa mama wewe hujui tu makosa yangu mimi nini? Mimi sina makosa. Huyu mwali kila siku yuko na mtu hapa ndani. Kweli mimi nilitoka kidogo, lakini mtu yupo naye ambaye anamwangalia. Sasa inakuwaje leo unanipa taarifa kwamba eti mwali anatoka nje ya nyumbani? Eti mwali anasimama na wanaume huko nje. Hili linawezekanaje jamani eh?
Kuwezekana linawezekana, sababu kungwi mwenyewe hujatulia. Kila unavyokukicha wewe unazunguka, kila kukicha wewe unazunguka, unamwacha mwali ana uhuru. Kwa nini unaacha mila zetu na desturi ya Kizaramo?
Hapana mama. Hapana. Mimi sio kwamba nazulula. Mimi si zululi, na huyo mwali yuko katika uangalizi mzuri tu, ndo unashangaa unavyoniambia kwamba ametoka nje hapa nyumbani. Eh, jamani. Mimi sijazulula. Nilitoka tu nilikuwa nimeenda tu kwenye shughuli kule kwa Mama Fatuma. Jamani. Ha. Yaani leo nataka nimuonyeshe. Yaani huyu Mwasiti huyu. Mimi naenda kumuua.
Nisikilize kungwi, nisikilize, usiende kumuua. Mwenye makosa ni wewe, na huyo uangalizi wake ni nani aliyekuwa anamwangalia zaidi ya wewe kungwi? Sasa kama umemshinda yule, tafuta ulinzi mwingine, hata kama ukitoka. Mimi ni Mzaramo alafu sisi ndio wazee tuliobaki, tunaelewa maana ya ukabila wetu. Mwali kama yule unazalilisha umma wa Kizaramo. Mwali unamkuta yuko nje na wanaume kavaa shanga ni kweli? Sasa yule mtoto hana makosa, mwenye makosa ni wewe. Kama ulinzi huna, tafuta usaidizi. Mimi niko tayari. Mimi sikai mbali, nakaa nyumba hiyo ya tatu. Wewe ukiulizia kwa Bino Raia utanikuta. Mimi nitamlinda yule, hawezi kutoka nje mara hivi mara hivi, anatuzalilisha kabila letu la Kizaramo.
Ni kweli mama, mimi nimekuelewa. Kusema ukweli hata mimi siko tayari kuona hii mila tunaiharibu au hii mila hii tunaipotezea au tunaipoteza sisi wenyewe kwa makusudi.
Lazima tuilinde mila na tamaduni zetu za Kiafrika, jamani. Tena hasa sisi Wazaramo. Lazima tuhakikishe kwamba mila hii haipotei. Sio tunaipoteza poteza tu mila, tunaacha iende kama vile ilivyopotea mila katika makabila mengine bwana. Basi mama, nimekuelewa. Sawa. Asante sana. Umesema nyumba ya pili ya tatu.
Nyumba ya pili ya tatu. Na kuomba mimi niko tayari.
Binulu.
Binu raia.
Basi sawa.
Ehe, mila yetu ya Kizaramo na kabila letu bwana, wanasema sana Mzaramo kila kikiko Wazaramo sijui wamefanyaje. Oh, sasa tukae tumchunge yule mwali asipate hata nafasi ya kutoka.